Sana, na ndio maana leo tukakutana na kundi muhimu sana la wajasiriamali. Tuna imani sana na mama zetu nyinyi wajasiriamali. Nyinyi ni watu muhimu sana, kwa sababu nyinyi mnategemewa katika kila sehemu kwenye shughuli zenu, ili shughuli za watu wengine wa baba masokoni na maeneo mengine wafanye shughuli zao vizuri, wanawategemea nani? Mama lishe. Mama lishe sinategemewa sana, maana tunawapa watu nguvu ili waendelee kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Sasa kipekee leo tumesema tujifungie na nyinyi wajasiriamali, hususan sisi UWT. Kwanza tuwaombe, lakini kabla hatujawaomba tuone kama kuna kina mama bado hawajachangamkia fursa zinazotolewa na Chama cha Mapinduzi kupitia serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, basi mchangamkie hizo fursa. Serikali hii ina mapenzi makubwa sana kwa wananchi wote, lakini mapenzi yamezidi kwa wanawake. Uongo? Na ndiyo maana kuna fursa za mikopo katika maeneo mbalimbali. Niwaombe sana wajasiriamali, hususan nyinyi mamalishe, mshiriki na mzikimbilie hizi fursa, ili sisi tunajua unapomsaidia mwanamke umesaidia familia nzima. Maana mama huyu nyumbani hata kukikosekanika chumvi, huwezi kusema wewe usitoe, utamsubiri baba. Mnafanya hivyo wanawake? Hatufanyi. Kwa hiyo nyinyi ni kundi muhimu sana, na kwa hakika serikali zetu zote mbili zina mipango mingi na mizuri kwa wanawake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwaunga mkono viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na makamu mwenyekiti wa CCM anayefanya kazi zake Zanzibar na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Hawa tunaweza kusema ndio maana sasa wanaupiga mwingi sana. Hebu piga makofi kwao. Sasa kazi nzuri hizi zinazofanywa na viongozi wetu, kwa nini tuende kwenye uchaguzi tusiwape zawadi, tusiwape maua yao? Tumekuja UWT kuwaomba, tunataka mtoe maua ya heshima kwenye uchaguzi huu. Tunataka mtoe maua ya heshima. Kwa maua yako mengi eh? Sasa tunataka mtoe maua ya heshima. Lazima tushinde kwa kishindo, kwa asilimia kubwa, na hii itakuwa ndio salamu. Tarehe 8 kura kwa nani? Kwa Pele. Tumeambiwa hapa Pele. Tena hiyo usisahau. Mnakumbuka ile jina la mchezaji mpira Pele? Kwa hiyo na sisi tukacheze kama Pele. Tukacheze kama nani? Kama Pele. Tuhakikishe tunashinda kwa kishindo, na ushindi huo utakuwa ndio salamu. Salamu kwa jimbo hili, yoyote anayetaka kucheza na jimbo hili, lakini salamu kwa uchaguzi mkuu wa mwakani, kwamba kuna sehemu sisi hatuchezei, na Kwahani si sehemu ya kuchezewa. Kwa nini mkapoteza hiyo heshima? Kwahani si jimbo la kulichezea, wala hawezi kutokea mtu akaja akachezea Kwahani. Atatafuta mtu kuchezea vitu vingine, lakini si Kwahani. Sasa niwaombe sana wapiga kura wa Kwahani, hususan wanawake. Sisi wanawake wenzenu leo tumekuja kwa ajili hiyo tu.
Yote kwa jumla itashtusha sana, na hicho ndio kitakuwa kigezo cha ushindi mwingine wa ujao wa 2025. Kwa hiyo tukiweza kufanya hapa vizuri, ina maana 2025 tunaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ule ushindi ambao tunakutegemea, ile asilimia lazima ipinduke. Ikipinduka hiyo, ina maana hata hao ambao wanakuwa wanataka nao uingie kwenye uchaguzi, mnawajua nyinyi, wataogopa kama walivyoogopa safari hii. Kwa hiyo niwaombe kwa heshima na taadhima, niombe ridhaa zenu, Kuweza kunipigia kura za ndio kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi na sio Hamisi Yusuf Musa Pele, itakuwa ni Chama cha Mapinduzi.
Naam, mtazamaji wa ASAM Online TV, kama ulivyoshuhudia mwanzo hadi mwisho wa mapokezi haya na kumnadi mgombea wa ubunge wa jimbo la Kwahani, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea katika tarehe 8 katika kampeni za kumnadi mbunge huyo, ikiwa mgeni rasmi ni katibu mkuu wa UWT ambaye ni Susan Peter Kunambi, ambaye yeye ndo alikuwa kiongozi akiongoza mkutano huu. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma kamera ni Jabir Zwankasi.